Kufikiria kuja kuwa kiongozi wa aina yoyote ndani ya Yanga?
Yaani sio rahisi kwenda kufanya kazi kwenye taasisi nyingine nje ya serikali.
Chanzo cha wewe kutoka Azam ni kwamba ulivujisha siri kwa Simba kwamba Ahmed Ally ni Yanga lialia. Ukuwaza baada ya Azam kwenda aidha kituo cha taifa TBC?
Mimi kwanza Azam ujue mimi sikuajiriwa.
Au kuajiriwa eh?
Mimi sikuwa mwajiri sababu siwezi kuwa na ajira mbili. Kwa maana serikali na ajira nyingine hapana. Azam nilikuwa ninafanya kama kujitoa part time, uchambuzi napata kwa nafasi.
Ah.
Yaani sikuwa kwenye ile payroll, mimi ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo sikuwa kwenye payroll. Kwa hiyo nafanya pale kazi, pata nafasi na kwenda, napangiwa vipindi nafanya kwa muda huu wote. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimetamani kufanya kazi na mimi, yani baada ya kuona nimepumzika, nishapata ofa nyingi sana, lakini changamoto inayokuja ni kwamba wao wanataka niweze kufanya kwa full time, kitu ambacho kinakinzana na sheria za ajira za serikali. Kwa hiyo hapo ndo tukawa tunashindwana sasa kwamba hawataki niwe part time, yani naenda tu kwa muda, labda kuna mechi au kuna kipindi, wanataka niwe miongoni mwa waajiriwa. Sasa mimi nikiangalia mahesabu yangu kwa muda ambao nimetumikia serikali mpaka saa hizi, naona kwamba ni vema tu nikaendelea huko ambako niko, ndio maana ninashindwa. Kwa hiyo pale sikuwa mwajiriwa, mimi ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa ni changamoto ambayo ilifanya wakati mwingine nishindwe kwenda sehemu nyingine, kwa sababu siwezi kuwa na ajira mbili, kwa maana ya serikali na ajira hizi nyingine, wakati ukizingatia kwa serikali nimetumika na kila siku namshukuru Mungu naendelea kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Okay. Umefanya kwa muda gani pale Azam?
Niliingia pale mwaka 2015 na nimepumzika nafikiri ni mwaka jana mwezi wa 12.
Ah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni miaka mingapi ambayo nimekuwa katika kituo cha Azam.
Kuna magumu ambayo ulipitia pale mpaka ukachukua uamuzi wa kusitisha kuendelea kufanya pale hata hiyo part time?
Nafikiri changamoto zipo. Changamoto zipo kwenye sehemu yoyote ambayo utafanya kazi. Kuna changamoto za kimfumo, kwa maana wakati mwingine unaweza kuwa na changamoto pengine system iliyopo ya kiutawala, lakini pia kwa wakati mwingine kunakuwa changamoto za mtu na mtu zipo, lakini changamoto zipo ni za kawaida ambazo utakutana nazo Azam, utakutana nazo sijui TBC, utakutana nazo wapi, hata huko tulipo changamoto zipo. Kwa hiyo changamoto za kawaida ambazo kama mtu ukiwa unajua nini unachokihitaji, ukiwa na malengo, zingine utazivumilia, zingine utazivuka. Kwa hiyo sioni kwamba ni kuna kitu cha tofauti sana, ni yote ndio yale yale tu ambayo unaweza ukayakuta huko Azam, ukakuta sehemu nyingine. Lakini so far so good, kwa kipindi ambacho nimekaa pale nimekaa vizuri, kwa maana kwamba nimefanya kazi vizuri na ni sehemu ambayo binafsi ninai appreciate, imenisaidia sana. Pengine usingeweza kunifahamu na mtu mwingine, lakini wao waliweza kunichukua wakanigroom. Kuna vitu vingi nimejifunza kutoka pale kwao, kutokana na kuwa na wafanyakazi wenye weledi ambao wako tayari kufundisha, na lakini pia wameweza kunisaidia kuwa Dominick Salamba huyu ambaye leo naingia kwenye kipindi hiki ambacho mnawahoji watu ambao wamekuwa wana mchango mkubwa au ambao wana majina makubwa, na mimi ni sehemu yao watu. Kwa hiyo binafsi mafanikio yangu, safari yangu, huwezi ukaacha kuzungumzia bila kuizungumzia Azam TV. Imeweza kunilea, imenifundisha, na hata hivi nimepumzika bado nimeendelea kuwaheshimu na nitaendelea kuwaheshimu kwa kile ambacho wameweza kunisaidia mpaka leo hii kuweza kufikia hapa nilipo.
Azam TV ni kituo ambacho kimetoa vijana wengi sana kuwasogeza kwenye hatua kubwa zaidi mbele.
Ndio.
Tumeona Zaka ametoka pale ameenda kwenye klabu. Hashimu Ibwe ametoka pale ameenda kwenye klabu. Ally Kamwe ametoka ameenda kwenye klabu. Ahmed Ally naye ameenda kwenye klabu. Ally Mayai ameenda serikalini kwenye wizara. Binafsi naweza nikasema ni moja kati ya kituo bora sana kwa sababu ni kitu ambacho haraka haraka tu nakiona kabisa ni sehemu ambayo inaaminika. Wewe kuna kipindi fulani hivi ulikuwa kuna picha zilikuwa zinasambaa mitandaoni kwamba unaonekana kwenye ile mikutano ya Yanga na hivyo, na mpaka watu wakawa wanasema kwamba huyu ni Yanga, Yanga, Yanga. Ulishawahi kujitangaza kwamba wewe ni Young Africans?
Kwanza nafikiria ni maoni. Ujue unapokuwa miongoni mwa changamoto ambazo unakutana nazo kwenye hizi kazi za uchambuzi ni pale ambako unakuwa unagusa hisia za watu. Inaweza ikawa ni chanya au asi. Kwa hiyo ukizigusa hisia za watu kwa upande chanya, Wale watu wa upande mwingine ambao sio upande ule watasema wewe una vinasaba na ule upande. Lakini ukizigusa kwa upande asi, wale wengine the same. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha kawaida na sio tu kwa wachambuzi. Nafikiri hata juzi hapo unakumbuka mechi ya Simba na Azam. Watu walitamani, mashabiki wengi wa Yanga walitamani kuona kwamba pengine Simba Azam wanapata matokeo kwenye ule mchezo. Lakini ikawa ndivyo sivyo, akafungwa magoli mangapi? Matatu Azam. Baada ya kufungwa magoli matatu nini kiendelea? Kwamba Azam ni Simba. Si unakumbuka ile endelea ni Simba na ni hisia, kwa sababu pengine walikuwa wanatarajia kuweza kuona kitu tofauti na kile ambacho wao walikuwa wanakitarajia, matokeo yakaja tofauti. Kwa hiyo hii swala la kuhusianisha, kuna kipindi utashangaa unaambiwa shirikisho linapendelea Yanga, ni Yanga au shirikisho ni Simba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kuweza kutokea. Kwa hiyo changamoto kama hizo zilitokea, na of course kwenye ule mkutano nilikuwepo. Mkutano ulikuwa ni wa Yanga ule ambao walikuwa wanafanya mkutano wao mkuu wa wanachama, nilikuwepo kama sehemu ambayo watu wengine wanaweza kuwepo.
Mkutano mkuu
Lakini swala la kujiuliza tu, nani ambaye ipo kwenye mpira ambaye pengine hana vinasaba na timu yoyote? Nafikiri kumchukulia mtu kama alivyo, hamna mtu neutral. Watu wote wana timu, na maana kuwa na timu lazima kuweza kuwa kuna mahusiano, na haya mahusiano tunajenga sio kwenye timu. Mimi leo hii nina mahusiano na engineer rais wa Yanga ya muda mrefu, tunawasiliana na watu wengine wengi, wengine wako Simba na sehemu nyingine. Tunakuwa tuna mahusiano ambayo tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuhusianisha mahusiano ya mtu au na taasisi na mapenzi ya mtu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima watu waweze kutofautisha hilo. Lakini bado halizuii mtu kuwa na upenzi. Je, Dominick Salamba akiwa mshabiki wa Yanga au mshabiki wa Simba, shida ni nini? Nani ambaye sio mshabiki wa timu fulani? Kikubwa tu ni kuweza kutofautisha kile ambacho unakizungumza, sawa, kwenye kazi yako na mapenzi yako tofauti. Dominick Salamba akiwa anafanya interview na media tofauti tofauti, pale anakuwa amebeba uweledi na content ambayo anakwenda kuulizwa. Dominick Salamba akiwa kwenye peji yake ya Dominick Salamba, huyu ni Dominick Salamba ambaye anaweza akafanya chochote ili mradi akivunji sheria na taratibu za nchi husika. Anaweza akaonyesha ushabiki wake, mapenzi yake pale. Ile ni peji yangu mimi brother, ya Dominick Salamba. Kwa hiyo huwezi ukanipangia ni post kitu gani, lakini when it comes tunafanya serious talk, nitazungumzia reality. Ndio maana ukiangalia pamoja na kusambaa hizo picha nyingi, nikiwa napiga kura kama ambavyo walikuwa wamezungumza na nini, lakini bado ni miongoni mwa wachambuzi wachache ambao wanafanya interview nyingi na vituo vingi. Utakuwa ni shahidi. Nyingi na vituo vingi kwa siku, kwa mwezi na kwa mwaka. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya, kwa sababu wanakuja kwangu, kwa sababu walaji wao wanataka kile ambacho nakizungumza, na walaji wao sio wa Yanga tu, wa Simba, ni watu wote wanapenda michezo. Kwa hiyo binafsi hainizuii, ninafanya na nitaendelea kufanya, na imekuwa sisumbuliwi na hizi habari za Dominic ni Yanga, ni mimi hazinisumbui as long as nasimamia kwenye kile ambacho nakiamini.
Okay. Wakati Ahmed Ally anatambulishwa Simba, ulikuwepo pale Azam?
Yes, of course nilikuwepo Azam.
Ulikuwepo.
Yeah.
Okay. Kuna rumors moja zilikuwa zinatembea kwamba chanzo cha wewe kutoka Azam ni kwamba ulivujisha siri kwa Simba kwamba Ahmed Ally ni Yanga lialia.
Hiyo ndo nina, of course, yaani ndo ninakusikia. Inawezekana ilizungumzika. Yaani mimi ninawezaje kuwaambia Simba kwamba Ahmed Ally ni Yanga? Mpaka hizi timu za Simba na Yanga hizi ni taasisi. Mpaka ukiona Ally Kamwe anakwenda Yanga, Ahmed Ally anakwenda Simba, Ibra anakwenda sio Azam, tayari washafanya, yaani wameshaweza kumfanyia mtu vetting, wamemchunguza. Hatua ya kumtangaza ni hatua ya mwisho tu, baada ya kuwa kuna mazungumzo mengi ambayo yamefanyika. Na nafikiri miongoni mwa watu ambao nilikuwa nina ukaribu nao sana ni miongoni mwa wadogo zangu, alikuwa ni Ahmed Ally. Lakini nafikiri na yeye baada ya kuingia Simba na kuanza kufanya kazi, kidogo ukaribu wetu ulipungua kutokana na pengine mambo kama ambayo unaweza ukayasikia. Lakini nafikiri Simba wenyewe walifanya taratibu zao wakaweza kumchukua, na sikuwa na sababu, kwa sababu ni vijana ambao wote hawa wanaweza wakakataa wakasema sikuweza kuwasupport kwa sababu sasa wamekuwa wakubwa, lakini vijana wengi ambao wako pale na ni wengine wengi, nimehusika kusaidia vijana wengi kwa namna moja ama nyingine, kuweza kuwasaidia kimawazo, kihali, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kiushauri, kifedha, kuweza kusaidiana, kwa sababu naamini kwamba na wao wanatakiwa wafike sehemu fulani.
ya maisha yao. Kwa hiyo ni tabia yangu kuweza kuhakikisha kwamba ninasaidia. Kwa hiyo kama ningekuwa mtu ambaye pengine sitamani, na hata kabla hajakwenda Simba, miongoni mwa watu ambao alizungumza nao ilikuwa ni mimi pia, na nilitoa komenti zangu. Hata Ali hajakwenda Yanga, miongoni mwa watu ambao alizungumza nao ni mimi pia, nilitoa komenti zangu. Kwa hiyo ni vijana ambao mimi ninapenda kuona wakiwa wanafanikiwa. Kwa hiyo sioni sababu, lakini kwa sababu kuna hizi siasa za mpira, lolote linaweza likazungumzwa. Lakini toka Ahmed Ally ameingia pale, mimi nimekuja kupumzika mwaka jana. Ahmed Ally ameingia Simba kwa muda gani? Si ni muda mrefu ameingia, nafikiri na miaka si miwili, mwaka wa pili.
Mwaka wa pili sasa.
Sasa kama ingekuwa ni iko sababu, sidhani kama ningeweza kuendelea kuwepo pale, lakini mwaka jana nikaamua na mimi tu kuweza kupumzika, kwanza kutokana na majukumu nilionayo ya kiserikali kidogo yameongezeka, lakini pia nikaona pia niweze kustrengthen muda kwenye hizi activities zangu ambazo nazifanya ili pengine ziweze kusimama na kuweza kupata tija kwa upande wa ubinafsi, lakini na taifa kwa ujumla.
Okay. Ah. Sawa. Haikuwa sababu hiyo wewe kuondoka Azam?
Sio sababu. Sio sababu hata kidogo.
Sio sababu kabisa. Ukuwahi kufikiria kuja kuwa kiongozi wa aina yoyote ndani ya Yanga?
Kwanza kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mtumishi sawa wa umma, na yani kwa hapa nikofikia, yani sio rahisi kwenda kufanya kazi kwenye taasisi nyingine nje ya serikali.
Okay.
Yani sio rahisi kwangu mimi ninavyoona, yani kwa muda ambao nimekaa serikalini na kazi ninazofanya sioni namna yoyote ya kutoka leo pengine nitoke. Ndio hata kwa kipindi niweza kuhusishwa kwamba Salamba naye anakwenda kuwa si labda meneja wa mawasiliano wa klabu ya Yanga na nini, zizagaa zikawa ni story tu ambazo nazungumza, na hata wengine wamekuwa comment, "Huyu bwana wewe anataka usemaje na nini?" Mimi siwezi mimi na ajira yangu tayari ya serikali. Kwa hiyo sio rahisi, yani hata kama ukitaka kumchukua DOMINICK SALAMBA manake haiwezekani. Sababu hizi kazi za kwenye hizi vilabu manake ni kazi za kuajiriwa ambazo unafunga mkataba na taasisi husika kuweza kuitumikia. Kwa hiyo sikufikiria kwa sasa hivi, kama pengine itakuja kutokea huko baadaye, basi itakuja kwa wakati ambao Mungu ataona nafasi. Kwa sasa bado ina majukumu ambayo nafikiri Watanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam wanatakiwa kuendelea kuwatumikia.
Ally Kamwe kwenda Yanga, Ahmed Ally kwenda Simba, ni moja kati ya watu ambao uliwapa ushauri na kuwaita kukaa nao chini kuhusiana na ajira hiyo mpya. Mpaka sasa hivi wale vijana wako unaona wana utofauti gani katika utendaji kazi wao?
Kwanza nafikiri nikiri kwamba wote wawili ni vijana ambao mimi binafsi ni mashabiki zao. Watu ambao ninawapenda sana kutokana na kile ambacho wanachokifanya. Ahmed amekuwa ana uwezo mzuri wa kuweza kuzungumza, ushawishi, kuchekesha watu, kuweza kurahisisha mambo, kuweza kupunguza pressure. Yaani wakati ambao unafikiria wewe watu wanataka wawe serious, anaweza akawageuza ghafla na mkajikuta anawatoa kule ambako mpo. Sio kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya. Ukiangalia Simba imepitia kipindi kigumu hapa katikati, amekuwa hana wakati mzuri kwenye timu ya Simba, lakini bado unaweza kumuona bado ameendelea kuifanya Simba iweze kuzungumziwa. Kwa hiyo hiyo ni talent ambayo Mungu amempa. Sio kila mtu anaweza. Yaani pamoja kwamba haifanyi vizuri, lakini anapambana yeye kufanya Simba endelee kuwa juu. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana weledi mkubwa sana na ana uwezo mkubwa wa kuweza kuteka hadhira. Lakini Ali ni kijana ambaye ana akili sana. Ni ana akili, Ali ana akili sana. Kwa maana miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa wa kubuni vitu na kutengeneza malengo na kuweza kuyafikia na kutengeneza njia rahisi za kuweza kufikia kule ambako anafikiri sasa iweze kufika ni Ali. Ana uwezo mkubwa sana, ana utulivu mkubwa sana wa kuweza kujenga hoja na kuweza kujibu hoja. Sio mtu ambaye unaweza ukamtoa kwenye njia kutokana na hali ya pressure iliyopo.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja ana tabia yake. Tabia ambayo anayo Ali, Ahmed Ali na Ahmed ana na ambayo Ahmed anayo Ali pia ana. Lakini wote ni vijana ambao wana uweledi mkubwa na wanastahili kuwepo kwa nafasi ambazo wapo na wameweza kuzitendea haki, isipokuwa tu mmoja amekutana na mazingira rafiki na wezeshi wakati alipoingia kwenye klabu, na mwingine bado ana struggle kurudi kwenye ubora ambao walikuwa nao. Lakini so far wote ni vijana ambao binafsi naamini kwamba wanafiti kuwa kwenye maeneo ambayo bado wanayatumikia.
Kuingia kwa Ali pale Yanga kulitokana na kufungiwa kwa aliyekuwa msemaji wa klabu ile Haji Manara. Unafikiri ikifikia, endapo imefikia tamati ya mkataba wake ndani ya Yanga, una nini cha kuwashauri Yanga, kuendelea na Ali ama
Ama nafikiri swali lako ni swali gumu kidogo kwa sababu
kwa yale matokeo ambayo Kwa muda huu ambao Ally Kamwe amekaa Yanga, kwa kile ambacho amekionyesha kwa jamii, kwa mashabiki, endapo ikifikia mkataba wake ambao amesaini hapo wakati anaingia Yanga umefikia tamati, na yule aliyekuwa msemaji kifungo chake kimeisha, yaani ukipata nafasi ya kuweza kushauri uongozi wa Yanga, unaona ni idara gani, ni mtu gani hapo anaweza akaendelea kufiti kwenye ile idara?
Kwanza nafikiri watu lazima waelewe kitu kimoja, yaani jue ni kosa kubwa sana kumlinganisha Haji Manara na msemaji yoyote yule ambaye yupo kwa kipindi hiki. Ni kosa, lazima tuweze kumpa heshima yake. Ni miongoni mwa watu ambao wamepigania hiyo tasnia. Leo hii thamani tunayoiona ya uafisa habari hii unaiona saa hizi mpaka watu wanapata ajira, wanapata mapato, wana nini, wanasikilizwa. Huwezi kuacha kuzungumzia mchango wa Haji Manara. Ni miongoni mwa watu ambao wamepambania yani kusherehesha au kuna nini, ni yeye ndiye amefanya watu wapende hivyo vitu.
Okay.
Sawa, tuachilie mbali alikuwa iko Simba iko Yanga, lakini ubora alionao, daraja lake, huyu ni miongoni mwa watu wakubwa ambao tutakosea sana tukianza kumlinganisha na mtu yoyote aliyepo sasa hivi. Yaani kwanza hiyo tuwekane sawa.
Yes.
Kwa hiyo si sahihi sana, tumpe heshima yake pamoja na yote yale ambayo yuko nayo, lakini binafsi namchukulia ni kama ni icon au ndio modo. Hawa wote wanaofanya walimwangalia Haji. Wote, yani watakataa, tutawaita moja mmoja watabisha, lakini wote walimwangalia na walitamani hizo nafasi baada ya Haji kuwa anafanya Simba, Yanga, na ndio mtu pekee ambaye ameweza kubadilisha kuwa nyekundu kuwa njano na akafanikiwa.
Anafanya.
Nani mwingine?
Haji.
Katoka huku kaja huku, lakini Haji ni yule yule. Kwa nafikiri kumzungumzia Haji binafsi nitakuwa ninamkosea heshima. Kwa hiyo tumweke pembeni.
Okay.
Nafikiri tu ukifika wakati viongozi wa klabu ya Yanga wao ndio walimuhitaji, hata wenyewe amekuwa akizungumza na walimuhitaji kwa sababu walikuwa wanajua atakuwa na impact gani kwenye klabu yao. Kwa hiyo wao ndio watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuona, na mchango wa Ali tumeweza kuona ni kijana ambaye amekuwa kafanya kazi kubwa baada ya Haji kufungiwa. Watu wengi walijua pengine Yanga ingeweza kuyumba kwenye sehemu ya habari, na Ali alikuwa kijana mdogo, lakini amekuja ameweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwa sababu watu wote wazuri wanao kwenye kapu moja, na engineer ni mtu ambaye ana maarifa makubwa ya kuweza kufanya kazi na watu, wao watakaa na kuweza kuona nani afanye kipi kwa maslahi mapana ya klabu. Lakini naamini wote watakuwa kwenye klabu ya Yanga na wote watakwenda kutoa tija, lakini tusifanye kosa la kumlinganisha Haji Sunday Manara na mtu mwingine yoyote, itakuwa sio sahihi.